ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Wazanzibari mupo? Mko tayari kutetea haki zenu? Asante sana na washukuru. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama ndugu Juma Duni Haji. Asante Mheshimiwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Othman Masoud, Mheshimiwa kaimu naibu katibu mkuu, waheshimiwa viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Leo tuko mjini, au sio jamani? Vijana mko makini? Mko tayari kwa mapambano? Wanawake mko tayari kwa mapambano? Asanteni sana. Asante, asanteni, asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli Wazanzibari wamekuwa ni wahanga wa mambo mengi sana, na wamekuwa ni watu ambao kila siku zinavyokwenda wakiendelea kudhalilishwa, na kadri ya mambo yanavyoenda ndiyo hivyo vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu vinaendelea kushamiri Zanzibar. Hivi leo tuko hapa, Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu amekuja kueleza hapa namna ya mambo ya ukiukwaji wa haki za binadamu yalivyotokea 2020. Ni mauaji ya kinyama yasiyosimulika na hatutasahau. Lakini Wazanzibari kwa umoja wetu tuliamini wakati tunaingia katika serikali ya umoja wa kitaifa tunafunga buku na tunaanza ukurasa mpya. Lakini jambo la kusikitisha, matukio hayo yameendelea kutokea kadri ya siku zinavyoendelea. Hivi karibuni kumekuwa na matukio ambayo yakijitokeza kukiukwa kwa haki za kisiasa. Tunajua kwamba kila mtu ana haki ya kushiriki katika shughuli za kisiasa. Tarehe 15 mwezi wa 5 2023 kuna tukio ambalo lilitokea katika tawi la Mikoroshoni jimbo la Mtoni. Bendera ya chama cha ACT Wazalendo ilichanwa chanwa, na mpaka hivi leo tulikwenda kuripoti katika kituo cha polisi Bububu RB namba 1448, lakini kwa bahati mbaya mpaka hii leo hatujaona hatua yoyote ile ambayo imeweza kuchukuliwa ya kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio hili kama lingelifanywa na kijana yoyote yule wa ACT Wazalendo ama kutokea katika tawi lolote la CCM, na kuhakikishia leo hii vijana wengi sana wangelikuweko ndani. Na hii yote inaonekana kwamba jeshi la polisi wanaamua kufanya kazi kwa kibaguzi na kuamua kufuata matashi ya Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie ndugu zangu, jeshi la polisi, kwa mazingira haya tunayoenda nayo hatutaweza kuenda. Kwa kweli hatutaweza kuenda. Sisi ACT Wazalendo tuna imani katika mashirikiano, katika umoja na katika kutetea haki na kuwa na uwiano na kuona kwamba kila chama kinapata haki yake. Ukisoma takwimu ya afisa ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar ambaye ilitolewa tarehe 17 mwezi mosi 2023 jana, anaelezea namna gani vitendo vya udhalilishaji vilivyoshamiri Zanzibar kwa mwaka 2022, ambapo zaidi ya watu 1000 361 wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji Zanzibar. Kwa kweli ni hatari sana kwa taifa hili. Katika hao watoto ambao wamefanyiwa vitendo hivyo walikuwa ni watoto 100, 1173. Lakini ukiangalia wanawake ni 185 na wanaume ni 3. Kwa kweli taifa la Zanzibar liko katika mazingira magumu sana. Leo tuko hapa, lakini kila mtu analia na matukio ya udhalilishaji wanaofanyiwa watoto wetu. Na niwaambie ndugu zangu, haya yote ni kutokana na mfumo mbovu tulionao. Laitani kama kila taasisi ingeshughulikia majukumu yake ipasavyo, jeshi la polisi lingelifanya kazi zake ipasavyo, na tungekuwa tuna mfumo imara wa mahakama katika kutoa haki, haya yote yasingeliweza kutokea. Kwa hiyo nawaomba tushirikiane kwa pamoja, tuone kwamba tunaiunga mkono chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kinajenga umoja, mashirikiano pamoja na kutoa haki. Na tukiwa tumeshikamana kwa pamoja. Wazanzibari mupo? Tuko tayari kwa mapambano? Tuko tayari kwa mapambano? Kama tuko tayari, nyosheni mikono juu. Asanteni sana. Zanzibar moja, Zanzibar mpya, mamlaka.